Haleluya. Siku ya pili yake asubuhi asubuhi tuko Mtwapa, nikaingia nyumbani. Nikiwa Changamwe the same, katembea tena. Kwa hivyo tunaweza. Haleluya. Ni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Umesikia viti hapa vikitajwa. Nilitazamia watu 10 wasimame tayari wakati huo. Nilitazamia tu watu 10 waliokoka ambao hawaendi mbinguni leo wasimame tu waseme mimi viti viwili vitatu vinne na tumalize kesi. Lakini wengi wakatazama na wewe. Anyway, Bwana Yesu asifiwe sana. So nashukuru Mungu ambaye Bwana ameniweka na ni mzima na Mungu amenipa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa naongea na wabasia wenu hapa. Unajua nidhamu ni vizuri. Unaweza kuwa mzee na ukakosa nidhamu. Lakini akanijibu na sitaki kuambia amenijibu nini. Kwa hivyo usiniangalie wakati. Usiniangalie? Maana nimekuja leo, kesho siji. Jumapili ijayo sitakuwa hapa. Mpaka wakati huo mchungaji atakaposema rudi. Haleluya. Nasema unaenda kubarikiwa. Vilivyopotea unaenda kurudishiwa katika jina la Yesu. Waliosema hutafika, unafika katika jina la Yesu. Waliosema hutaweza, anayewawezesha ni Mungu, naye Mungu atakuwezesha. Watashikwa na kigugumizi, maana utafika hapo. Haleluya. Usijiwekee mpaka. Shida ya walokole ama waongofu ni kujiwekea mpaka. Unasema hapa siwezi. Hapana, aliye ndani yako atakuwezesha. Na kama huamini, ukifika mbinguni mtafute Elizabeth mke wa Zakaria, umuulize kwani ilikuwa kuwaje na uzee wako meno ilikuwa yameanza kutoka, ndio ukapata mtoto wakati wa uzee, ilikuwaje? Pita menopause. Zakaria, unajua unaweza kuwa uko tu kidinidini tu. Hata Zakaria alikuwa ndiye kiongozi wa ibada, na kwa mkeo atapata mtoto eh? Vile ninavyomjua. Hapana, hapana. Haya, hutaongea basi, lakini mtoto akazaliwa. Yohana Mbatizaji alizaliwa au kuzaliwa? So hakuna ambalo litakawia kwako ambalo halitatokea. Haleluya! Kijana uliye hapa, umeenda harusi za wenzako sana, umepima nguo sana, umefanya mazoezi ya kumachi sana, lakini kwa harusi yako bado haijajulikana ni lini. Na kutangazia siku ya leo kwamba waliosema hutaoa wala hutaolewa, hata hawatahitaji kadi, watakuja washuhudia kwa macho yao. Mwambie mwenzako bado hajahubiri. Ni kusalimiana tu. Natoka hapa kwa upanga, mimi ni mzee, nilioa 1986 na watoto watano na wajukuu wanane. Na nashukuru Mungu amenipa watoto na wakaelimika. Hakuna drop out nyumbani. Hakuna. Hakuna. Nasema hakuna. Aliyeacha sana ambaye hakuenda shule ni form 4. Lakini wale watano wote ni wale kwa vikofia hapa na kakitu hapo wale wa huko. Anaweza huyo Bwana. Nilimwambia Mungu, Nilikosa elimu mimi kwa ajili ya wazazi wangu hapo, lakini sasa transfer hiyo ningekuwa nayo wapatie watoto wangu. Vilikuwa. Oh, haleluya! Shuhuda zingine za siku nyingine. Hujachelewa. Hujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Msubiri Bwana na Bwana atatenda. Haleluya. David anajua harusi yangu, hata kama walikuwa vijana wadogo, anajua harusi yangu hapa. Haleluya. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu unipe masikio yako. Mimi Bwana aliniita kuwa mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Evangelism is my life. Second, akanipatia ualimu. Uchungaji kwa sababu huwezi kuwa mchungaji kama hakuna waumini. Sasa waumini lazima ufanye mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna zile zinazoitwa fivefold ministries. Lakini Mungu akanipatia tatu: mwinjilisti, mwalimu na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya unabii na apostle zipo, lakini sikuziegemea sana hizo. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana.
Amen.
So katika kufundisha kwangu kuna mahubiri ndani. So naomba unipatie masikio yako vizuri. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Na ikiwezekana niangalie tu mpaka nishikwe na haya. Niangalie tu. Na kama unaweza kuchukua video, chukua, itakusaidia. 1 Samuel chapter 1 verse 1. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu wa Efraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwa huko. Hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kama Biblia ni lako, underline, Bwana alifunga tumbo. Halikufungwa na shetani, lilifungwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Verse 6. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Tuachie hapo kwanza, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mbele ya watakatifu hawa. Mungu, nipe usemi kwa watu wako hawa. Zungumza nao Jehova, neno lako likapende ndani yao na wakabarikiwe na ukafundishike, katika jina la Kristo mwana Mungu tunaomba na kuamini. Amen. Asante, tumeachia mstari wa 9, si ndio? Nikisahau utanikumbusha. Hapo mstari wa 9 underline hapo. Biblia Sema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Elikana. Kuna uwezekano overseer umefundisha haya sana hapa. Sijakuja kuongea mambo mapya, itakuwa ni kiburi. Kuna mhubiri mmoja alienda mchungaji mahali, alialikwa, akaanza kuona kusema, today I'm teaching you something that you have never been taught in this church. Ah? Si ni kiburi hicho? Haya, mimi nimekuja kuwakumbusha yale overseer wenu huwa anawafundisha, nimekuja kuwakumbusha. Hivi itakuwa ni ya kwanza haya. Pengine utofauti ni ufunuo. Halo? Sikiliza sasa. Biblia inasema kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili, lakini siku ya hapa na authority mzee aweze kuoa mwingine. Biblia inasema nyakati za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba haoni, lakini sasa anaagiza watu wote watubu. One husband, one wife. Katika jina la Yesu. Elikana akawa na wake wangapi? Mmoja anaitwa nani? Penina, na wa pili Hana. Penina humzalia watoto Elikana, lakini Hana akawa Hana. Kuna jina linafuatana hata na mambo yako. Hana akawa hana watoto. Na Penina akawa anamchokoza sana mke mwenza. Na hii ipo hata Afrika, hata Kenya yetu, hata huku Mijikenda ipo. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kutupa pengine mtoto wa mke mwenza kwa hasha la wako. Tumbo jiwe wewe, chunga kokoto za wako. Ukafika wakati Hana akasema yatosha, enough is enough. Haleluya.
Amen.
Mambo yakizidi unasema enough is enough.
Ndio.
Wacha kwenda vijiweni na kwa magogo na kwa wazee wa mtaa. Nenda katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana akasema inatosha.
Ndio.
Hana kujiangalia kama mwanamke, ni nini sina?
Mm.
She had all the qualifications to be called a mother.
Ndio.
Alikuwa na sifa zote za kuitwa mama.
Ndio.
Sasa Penina, ni mimi unanilingia hapa? Kila kitu ulicho nacho ninacho.
Mm.
Kutoka huku mpaka huku, chochote ulicho nacho ninacho.
Ndio. Eh.
Ndiye kupatia watoto wewe, hata mimi naweza kukupatia watoto.
Ndio.
Penina usiniletee.
Eh. Amen.
Halo.
Amen.
Ukafika wakati Hana akasema ninaenda mahali Mungu hukutana na watu wake.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mahali watu wa Mungu hukutana.
Eh.
Napenda hii.
Amen.
Mama Hana akaenda kanisani, akamkuta overseer Changawa yuko hapa.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema amekaa tu kwenye mwimo ama kwenye pila ya kitu, kwenye pila katika ile hekalu.
Mm.
Hana akaingia pengine mlango wa nyuma kule, na akaenda pale akaanza kuomba.
Ndio.
Hana aliomba, aliomba.
Ndio.
Maandiko yanasema aliomba mpaka maneno yakawa hayatoki.
Mm.
Watu waanze kuomba hivi, utasikia hii ni dini gani hii?
Mm.
Elikana akamwangalia. Mama, hela si ni mlevi wewe.
Mm. Asubuhi.
Maana hapa Safina hatuombi kama hivi.
Eh.
Lakini ni maombi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kwa muda sitasoma tena. Muwe kama Wakristo wa Berea.
Ndio.
Mkifika nyumbani asome mlango wote.
Amen.
Kama nimekosea niweke X, muulize mchungaji wenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nitatoka mstari wa 9 nitaendelea mbele.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana akaingia ndani ya kanisa la Bwana kama Ulivyoingia hapa.
Ndio.
Na akaomba mama, akaomba, sema kuomba.
Omba.
Tunahitaji wa mama waombezi, tunahitaji wa mama kanisani ambao wanaomba, si wa mama wa mushene mushene mushene, ni wa mama ambao wanaomba.
Amen. Amen. Eh. Ndio.
Unajua kuna wamama ambao ulimwona yule mama fulani JUMAPILI anakuja na lile, leo amekuja na lile.
Shindwe.
Halo?
Ndio.
Lakini Hana akaingia katika nyumba ya Bwana
Ndio.
akawa na ajenda. Ngoja nikwambie, niko hapa kukufundisha kuomba ukiwa na ajenda.
Amen.
Halo? Omba ukiwa na ajenda.
Ndio.
Usishinde hapa. Baba nipe, baba nipe, nipe baba. Nipe baba. Baba namkunjia ngumi, baba nipe. Nipe baba.
Amen.
Baba msichana, baba nipe mume. Baba nipe mume. Wa aina gani? Hujazaa. Baba nipe mtoto. Wa kiume ama wa kike? Hana akaomba na ajenda.
Amen.
Nipe mtoto baba, tena wa kiume.
Amen. Ndio.
Si mageni haya, lakini nimekuja kukumbusha. Unapoingia katika magoti, omba na ajenda. Utakapoomba na ajenda, kuna kitu kitatendeka. Nasema kuna kitu kitatendeka. Utakapoomba na ajenda, kunayo jawabu utalipata. Akaomba. Kasisi Eli akachanganyikiwa. Tunahitaji wa Kristo leo waombe mpaka tuchanganyikiwe sisi.
Amen.
Waombe mpaka sisi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muumini ambaye atakuja kanisani sasa, kama usafi wenyewe una shida, utakuja omba?
Ah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini kuanzia leo jivike mzigo wa maombi, kuliombea kanisa la Bwana, ombea mchungaji wako. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, wachungaji tunapitia mambo mengi mazito sana, maana mchungaji ni mzazi.
Ndio.
Mchungaji ni mzazi, na si watoto wote nyumbani wana akili sawa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni pause kidogo tu niulize, ni nani amemwombea mchungaji wake usiku akilala ama akiamka? To be honest. Haleluya! Ulipoamka asubuhi, umetenga dakika za kumkumbuka overseer wako. Niliongea kwa simu juzi akasema ana makanisa mawili Tanzania. Halo? Si rahisi. Si rahisi. Je, umemwombea kwamba Bwana ampatie overseer wangu breakthrough? Haleluya. Haleluya. Tuachie hapo, maana nakanyaga wengine. Tuachie hapo.
Kuna wakati
Haleluya. Sikiliza hapa. Mama akaomba, akaomba, akaomba mpaka Eli akakasirika. Ambia mama, usiletee ulevi wako hapa. Usituletee ulevi wako hapa. Kumbe maombi, ukijaa maombi utaonekana mlevi.
Licha haya maombi haya, Baba Mungu, shikamoo, marahaba, waendeleaje Mungu wangu? Kuna maombi ambayo unaomba. Kanisa la kwanza walikutana mahali, wakaomba mpaka pale mahali pakatingisika.
Ndio.
Kuna wakati uliomba angalau handkerchief ikatingisika.
Hamna.
Ukiamka, Baba nilinde, Baba nakwenda sokoni, sigogo na mkokoteni Baba. Amen.
Amen. Wheelbarrow.
Sikiliza sasa. Akamwambia mtumishi wa Mungu, usidhanie kwamba mjakazi wako ni mlevi. Verse 23 there. 22, 23. Ama hapo 22 hapo. Usidhanie kwamba mjakazi wako ni mlevi. Nimekuja hapa moyo wangu na huzuni sana.
Ndio.
Nasikia kugua. Nimekuja hapa kumimina moyo wangu kwa Bwana.
Amen.
Najua kuna tofauti ya kutia na kumimina. Halo? Wape mfano. Kwa mfano, nikichukua haya maji nitie kwa glasi, umesikia sauti hapo?
Uh-uh.
Umesikia sauti? Lakini nichukua mtungi wa lita 20 nimimine kwa pipa, utasikiaje? Kumbe kuna maombi ya kutia na maombi ya
Kumimina.
Hana akasema, nimekuja nimimine moyo wangu kwa Bwana. Waliochoka wataacha kutiatia maombi, watamimina mioyo yao kwa Bwana. Nimekuja niwatangazie leo ya kwamba wakati umefika, sio kutiatia maombi, ni wa kumimina maombi, ni wa kumimina maombi, ni wa kumimina maombi. Now, verse 23. Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha. Maana ulifika wakati mama hata kula hataki. Halo? Kula hata hataki. Akamuuliza, si mimi ni bora kuliko watoto 10 jamani? Utakapochoka utaomba. Hujachoka bado. Hujachoka bado. Utakapochoka na hayo mambo utaomba. We need men and the women of God today who can pray. Wanaweza kuomba mpaka kitu kikatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wamama hapa, watu wazee. Waje hapa mchungaji. Wamimine mioyo yao kwa Bwana mpaka machozi ya watakatifu idondoke chini. Baba, kanisa lako baba, imekomisi baba, nikaishibiti baba. Maombi ya waumini yadondoke kwa sakafu hii, Mungu atagusa watu. Maandiko yanasemaje? Mutarithi mali za heathen people. Utafanya kusikia tunapiga simu. Wewe ndio overseer David Chemba, nimesikia mlikuwa mnajenga kanisa. Sikusikia ni hivyo kabisa. Basi nijisikia kutoa hapo tani 100 za simiti kupitia Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Hana akasema, sikuja hapa kutiatia maombi. Kama vijana siku hizi wanapotia wanasema tunatiatia rounds. Wanatiatia hata hujui wanaenda wapi. Vijana wanatiatia rounds. Hata muulize wanaenda wapi, anatiatia rounds. Anatiatia. Lakini Hana hakutiatia maombi. Aliomba. Aliomba. Wako wapi wakina Paulo na Sila? Kanisa la kwanza. Mchungaji, mimi nina mzigo wa kufundisha kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimesikia hapa kutoka Jumanne mpaka siku gani? Kama itampendeza Mungu na wewe na kamati yako, nipeni siku moja kwa wiki. Wiki ya kufundishia hawa watu wako kitabu cha Matendo ya Mitume, 28 chapters. Every week one chapter, a word from a word. Tukimaliza hicho kitabu wana graduate. Hallelujah. Siku moja Petero amefungwa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kanisa likakutana mahali siku jana, wakakutana. Baba, namuona mchungaji wetu, mchungaji wetu baba, mchungaji Petro, unamuona mahali pale baba, hapa pale, mtoe baba, mtoe. Wakati Petro yuko pale amelala, akasikia anapigwa kwa ubavu. Simama, vaa viatu vyako, jifunge nguo na utoke. Hawakuhonga. Wazee wa kanisa hawakuhonga.
Kweli.
Maombi yakafanya kazi. Kama hata kushukuru kwa chakula huwezi. Nimeweka hapa mezani, si uombe basi. Vijana wameshona kuombea chakula. OGB amen. Mmoja akakosea. Baadaye akasema OGB, akasema O Big G. Petro akatolewa gerezani. Lango la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Jiuliza, ninaona maono ama ni nini? Haleluya. Kuna kanisa mahali linaomba, akaenda mpaka hapo mahali, akaenda akagonga. Wandugu, unaendelea baba, mtoe ameshatolewa tayari. Baba mtoe baba, ameshatoka hata anakuja. Toka baba, toka. Wote nikushuhudie leo kwamba unayoyaomba Bwana ameachilia. Yale unayoomba Bwana ameachilia. Yale unayoomba Bwana ameachilia. Yakaachilia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana kaachilie, Bwana kaachilie. Kama Petro kanisa liliomba na akatoka, yale unayoomba Bwana kaachilie, Bwana kaachilie. Nakutangazia katika jina la Yesu, yale yaliyofungiwa zamani yameshafanyika,
Amen.
yameshafanyika. Nilikuwa nawaambia watu kanisani, juzi nikwambia bado naenda mbali, bado naenda
Mbali.
kama unajua ama nilikuelezea. 2001 tulikuwa katika Synod Cathedral Mombasa. Bishop Kalu akatangaza kwamba wanaotaka kwenda Jerusalem fomu hizi hapa ndio mchukue. Halo, nikaenda kwa wazee wangu kanisani Kimbeni. Kwa hivyo mnalojua naenda Israeli. Naenda wapi?
Yes, sir.
Polisi.
Na fare nikwambia ninyi ndio mtatoa. Unaona hizo nyusi? Nikwambia ninyi ndio mtatoa. To cut the long story short, sitaki niwaletee mahadithi mengi. Hello? After that, fare ikapatikana. Ilikuwa ni kitu kama 70, miaka hiyo 75,000, 75,000 yeah. Tulikuwa hatuendi mpaka Misri, kutoka Nairobi Airport direct to Tel Aviv. Saa 10 mchungaji, najikuta niko Kenyatta National Airport. Nimekaa kwenye kiti, nimekaa, nimeweka namba 4 ya mguu.
Amen.
Naenda Israeli. Mtoto aliyezaliwa kwa upanga kule mikoroshoni na miembeni, nikiongea na wale popo na kufukuzana vizora.
Ndio. Kwa juu.
Leo hii mtoto huyu yuko kwenye kwa Israel Air, mahali ambapo babangu na babake na babu baba yake hawakuenda na hawataenda, maana walikufa. Nimeandika namba 4 ya mguu, naenda Israeli baba. Si archdeacon wala area dean, kasisi wa kawaida. Archdeacon nimewacha huko, naenda Israeli. Lililo halijafanyika kwako likafanyika katika jina la Yesu. Lililo halijafanyika kwako likafanyika katika jina la Yesu. Saa 4:30 za usiku tuko Tel Aviv, Ben Gurion Airport. Ndege ilipolandi yenyewe hivi utapiga makofi bila kuambiwa na mtu. Maana zikiharibika huko juu huambiwa shukeni tusukume. Ikalandi ndege hapo Ben Gurion Airport. Ilipolandi kilo moja kwa kwa kwa. Tukatoka kwa ndege. Sasa akona kujisaidia, enda kajisaidie. Niko hapo Tel Aviv saa 4:30 za usiku. Nimetoka saa 10 huko wapi? Nairobi. Haleluya. Haleluya. Sikiza. Kama haya wanahitaji kwenda kujisaidia waende. Ushamba ni mbaya babangu. Tukaenda kwa vyoo. Unatoka huko unakuja kwa ile sinki. Unatafuta mahali kuna mfereji ili ufanyongo hivi maji itoke. Kumbe ni sensa ile kitu baba. Haleluya. Sasa hakuna kuomba hapo. Ni akili fanya. Sikiliza mpendwa. Mungu si mjinga, alikupatia akili. Kuna mambo ya kufanya na maombi, kuna mambo ya kufanya na akili. Wewe shikwa na choo halafu sema nangoja Mungu aniongoze. Wajinyelea hapo hapo. Haleluya. Aseme Mungu shamba nilipo nao. Mfereji kwa hauna kitu. Sasa ni akili. Hapa kuna roho. Akili. Nilipoweka mkono hapo. Maji. Kumbe ni sensa. Siku njia kwa sababu kulikuwa hakuna mtu. Natoka peke yangu pale. Lakini najua kumbe ni ushamba ule. Haleluya. Nimefika wapi? Israel. One week tumezunguka Holy Land, Capernaum, Judea, Samaria, Dead Sea. Unaogelea unajinyosha kama mkono na huteremki chini. Dead Sea unaweza ukajinyosha hapo na huendi chini. Yale maji yako so salt. Tukaenda Jordan ambapo yeye Yesu alikuwa. Sikuona tu ya ndani. Halo.
Tukapelekwa mpaka kaburi ambalo Yesu alilazwa la Arimathea. Tukaingia hapo ndani. Sikuchungulia, kuna grid hapa alipolazwa huwezi kwenda. Kuna grid lakini sikiliza. Wacha akili fupi za kiroho. Wewe na Kisumu ndogo na sokoni. Kisumu ndogo na sokoni.
Sokoni. Na Shela.
Njia zifunguke. Uende, uende, uende. Uende, uende, uende. Njia zako zifunguke. Nasema njia zako zifunguke. Nilikuwa namshuhudia mchungaji hapa. Nilikuwa Lira, Uganda. Ninahubiri na watu wakubwa mpaka nasema hapa ni Bwana tu. Hapa ni Bwana. Nimekaa hapa. Hapa kuna the retired Archbishop of the Church of Uganda, Dr. Luke Orombi. Hapa kuna Vice Chancellor Christian University of Mukono in Uganda. Na kajamaa kutoka Mere katoka katikati. Lakini ngoja microphone ishikwe. Ngoja microphone ishikwe.
Amen.
Now it is the time to hear the man of God from Kenya. Wow! Yaani hata kama uzungu haupo utakuja.
Amen.
Maana kule hubiri Kiswahili kule. Kizungu baba inakuja.
My name is
Nilihubiri Kizungu mpaka nilipomaliza mmoja akaniuliza, which university did you go?
Upanga University.
Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mchungaji hajafika katikati bado. Tuachane mambo ya Israeli. Tuachane nayo, ni ya siku nyingine hiyo. Turudi kwa Hana. Hana akasema, nimekuja kumimina moyo wangu kwa Bwana. Biblia inasema kwamba walipomaliza hapo wakarudi kwao nyumbani. Biblia inasema Elikana akamjua mkewe. Kwa walikuwa hawajuani. Basi hapo ndo anasema na Elikana akamjua mkewe, walikuwa hawajuani. Halo? Halo? Ninamuona Hana hata kama si kwako, kwani ni kwako? Ninamuona Hana wakati wote, kama kulikuwa hakuna hospitali, hakuna wakunga.
Wako.
Haleluya! Haleluya! Ninamuona Hana ameenda kliniki
Mm.
na uzee wake wa mzee wa haru mtaru hapa.
Mm.
Huku na mama wachanga kama vile mnavyoangalia.
Eh.
Sasa tunaenda kwa nani? Kwa daktari. Kwa daktari.
Daktari.
Wakisongea wale naye anasongea pale. Wale wasichana kuna uwezekano walimwangalia wakakonyezana macho.
Kati miaka.
Akawaona, kwani wajukuu wangu mna nini? Wakamuuliza, shushu, kwani ulikuwa unaenda hospitali ya meno ama mifupa? Maana hiyo hospitali hii ni ya wajawazito. Nyinyi wajukuu wangu msinichezee kile kilicho ndani ya tumbo zenu, hata hapa kiko pendeni. Haleluya! Ninamwona Hana wakisongea wale naye anasongea, wakisongea naye anasongea, wakisongea naye anasongea, wakisongea naye anasongea. Wacha nikutabirie leo, wakisongea wewe usongee, wakisongea wakisongea, wewe usongea, songea, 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 Haijalishi una umri gani.
Kashosho.
I'm about 65 years now or 66 there. Sijaona mama mzee aliye amepata mimba na bado anatembea namna hii. Ngoja nikwambie, shushuli hapa. Woo! Ukipata mimba utanyoroka, upende usipende. Haleluya! Ninamwona Hana na Elizabeth na uzee wao, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8. Sasa anaenda na mapozi yote. Utatembea na mapozi, waliosema haiwezekani, itawezekana. Utatembea kwa mapozi, waliosema haiwezekani, itawezekana. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea baraka zako. Pokea baraka zako. Waliosema haitakuwa. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Ninaona watu kutoka Kilifi wakija kuabudu hapa. Naona magari yakipaki hapa. Maombi. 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 Haleluya. Now, sasa mchungaji natabiri kwamba hizi amina nyingi zinaenda kupungua. Hizi amina nyingi hizi zinaenda kupungua. Na zikipungua waulize mbona zinapungua? Twende. Verse 23. Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa Bwana. Na alithibitisha neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Now verse 24. Sema 24.
24.
Hapa ndipo formula ya baraka zako. Pengine mmecheka, mkapiga magoti, mkajenge. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Sasa hapa sitaona tena vigelegele hapa. Sikiliza. 24. Hebu moja msome, sitaki kusema ionekane ni yangu. Soma.
Sasa acha nisome vizuri sasa.
Verse 24.
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. Nao wakamchinjia huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. 26.
Umeruka, kuna mahali umeruka hapo.
25. 24. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. Nao hii yangu sasa hii.
Biblia gani hiyo? Biblia yako?
Tena badilisha nyingine.
Ugali shanzi kupoa huo.
Nipe hiyo.
Ugali shanzi kupoa. Unajua Ibilisi ana wivu. Tunataka tumkanyage leo. Tupate baraka zetu.
Nipe hiyo ambayo iko na hiyo.
Akatae apende, tunabarikiwa leo. Pewa hiyo. Anzia 24.
Nianzie 24. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamletea nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
25.
25.
Nao wakamchinjia huyo ng'ombe.
Ehe. No, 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 soma vizuri.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
Ehe. Ehe.
26.
Ehe.
Akasema, "E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana.
Eh. Mhm. Eh. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
27.
Ehe.
Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba.
Ehe. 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 Maliza.
28.
Ehe.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Ehe. Mhm. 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 Now, unapobarikiwa unafanya nini? Maana alikuwa anamwambia, anaambiwa na bwanake, twende twende. Akasema, niache kwanza mume wangu mpaka huyu mtoto nimwachishe maziwa, tutaenda kuabudu. 24 anasema, na alipokwisha kumwachisha maziwa, Hana huyu akachukua pamoja naye nani? Huyu mtoto. Akachukua ng'ombe wangapi? Ng'ombe wangapi? Wanapeleka wapi? Si sokoni. Si sokoni. Si kwa mahari. Na nini tena? Kefa ya unga, yani ridhi unga. Na nini tena? Wapeleke wapi? Wakafanya nini? Kamtolee Bwana. Mama uliye hapa, uliza mama mwenzako, ulimtolea nini Bwana wakati
Sawa.
maosa yamejaa? Halo? Hiyo vigelegele vinaenda wapi? Eh? Wale haraka msaidizi. Ng'ombe wangapi? Ng'ombe wa kwanza, wa pili, wa tatu, kapu la unga, chupa nini? Anaenda wapi? Madhabahuni. Vigombe vingine vinataka kurudi hapa. Vinataka kurudi wapende zetu. Kuna ng'ombe ndani ya pochi yako, hukuileta pale. Umechukua kuku kaleta pale. Kwani kuna amina? Kuna preach tu pastor. Yaani Hana achukua Mungu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hebu uulize huyu mama alikuwa na kitu. Alikuwa timamu hapa kweli? Hapa. Iko sawa? Ng'ombe wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wapi? Wapi? Hebu ziacha dadifa na masia na mbaja gari.
Ziacha unga na divai na mafuta. Kapewe Eli.
Sema na mimi kama mwaweza. Sema na mimi kama mwaweza. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa hapo ndipo kuna baraka zenu. Hapo.
Yes.
Niliposema kashika mimba. Ng'ombe ndio hao. Hakuna makosa. Sasa kula zimetoka.
Kuna efa hapo.
Zero. Unajua sadaka huongea? Unajua sadaka huongea? Unajua sadaka huongea? Niwakumbushe, Ibrahim akaambiwaje?
Tolee.
Nichukulia huyo mtoto wako Isaka unayempenda sana, ukanitolee dhabihu ya kuteketeza huku mlimani, mahali nitakapokuonyesha. Sikiliza, mwapenda kwenda nani ambapo hamjaonyeshwa na Mungu? Kama hali kuna nabii kutoka Ghana, uenda tayari. Anaekelewa mikono vizito. Kumbe pasta ameweka kifuli kwa mdomo alafu anataka yeye. Amekata kifuli. Unamwachia yako unampelekea pasta bana. Hujanunua hata credit ya 200 kwa mchungaji wako. Kama uko sema niko hapa. Wangapi wanunua credit angalau ya 200 kwa mchungaji? Mchungaji, angalia watu wako hapa. Ziko wapi amina leo? Mchungaji niombee, mchungaji niombee. Ukibarikiwa mkono utakuta. Hana akachukua ng'ombe wa kwanza, wa pili na wa tatu. Yaani kuna soprano, bass. Isaka akauliza, baba, si tabia yako hii. Jamani, iko hapa. Ona kisu kiko, moto uko, kuni zipo, sadaka kwa wapi? Bwana atakupatia sadaka mwanangu. Sadaka ni nani? Kumbe sadaka huongea. Ile 1,000 uliacha hapo kwa pochi imeongea. Imesema usiwe mjinga uniache hapa leo. Kesho watoto wanaenda shule. Usiwe na upumbavu kuniacha hapa. Ndiposa umeacha ukatoka 50 na ukakashikilia. Na ukatoka all the way kutoka huko. Mlikuwa mnaimba eh? Amenitendea na amenitendea na amenitendea na. Hapo kuna ngapi? Lakini kwa kipochi imebaki ngapi? Maana imekwambia usiwe mjinga uniache hapa kanisani. Nikuulize swali. Kwa mfano leo overseer aseme Bwana amenena naye. Bwana amenizungumzia leo. Zile sadaka ambazo umetoa Bwana amesema niwarudishie wenyewe. Njoni msimame hapa sasa, msimame hapa sasa. Alafu kwa sasa kila mmoja akachukua yake. Unajua unaishi na waizi. Mwingine alitoa hapa 50 akakimbilia 500. Watamenyana hapa, anabafukia 500 na 500. Nikuulize. Unajua ni ngapi umetoa? Unajua ni ngapi umetoa? Halo? Ungepatiwa nafasi utoe tena, unaweza kutoa? Haleluya. Haleluya. Hana akatoa ng'ombe watatu, unga, maziwa, divai, wakapeleka kanisa. Akamkumbusha mchungaji, mtu wa Mungu, mimi unaniona ni yule mama, ni yule mama aliyekuja. Unakumbuka nini? Nakuuliza, unakumbuka wapi? Unakumbuka? Ukaniona mimi mlevi. Basi Bwana alikuja. Mtoto ndiye huyu. Hapa huwa mnaleta sadaka za shukrani. Mnaombea wakati wa mtu mama wajifungua. Baba na mama mnaleta mtoto na sadaka kwa bahasha. Mnaleta sadaka, mnaleta sadaka ndani ya bahasha. Mwatia nini ndani ya hiyo bahasha? Eh? Ngapi? Ngapi kutegemea nini ngapi? Oh, hujaweka wewe. Eh?
Kunja ikawe unahika.
Mweka ngapi? Angalia bahasha. Sasa pesa hapo hapo. Ninyi Unahesabu sadaka, sio unaangalia pale zile bahasha za shukrani. Ni pesa ngapi?
Reverend, pesa shukrani za roho ni kali.
300, 200. Halafu asante mchungaji. Halafu ukifika nyumbani umeandaa party. Shushu kutoka Kisumu, Kirinyaga, Milimani anakuja, umemlipia nauli. Kuku, broiler, nini umetengeneza. Umetuma M-Pesa pale 500. Karamu. Halo? Amina, sina haja na pesa nyingi. Kuku watakuwa watakuliwa.
Naona kumanya jini.
Kwa friji kuna juice original. Sile ya unga ukoroga ya hapana, original.
Ya kwasha.
Na maziwa yako. Lakini Mungu amepelekewa ngapi?
100.
Halafu ukija hapo na kudanganya. Unaanza kuimba hapa na lugha hapa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi siachi neno la Bwana. Mimi shuka, shuka, shuka. Shuka hivi mpaka pale kwa house. Karamu nyumbani ya pesa ngapi? Kuniambia hivi. Karamu nyumbani ya pesa ngapi? Karamu nyumbani ya pesa ngapi? 3, 20, 30,000. Na Mungu amemwachia ngapi kanisani? Yaani Mungu wewe huna shida. Ukiweka na 200 yako utafuna yako. Iko nini pale? Halo? Ngoja katoto kakue. Kana kojoa kwa ndoo. Mwenye 50 anipatie, tamrudishia mwenye 50. Yaani mwenye 50 anipe. 50, 50, nipatie 50. Fanya haraka haraka hata kama ni mbili tatu lipe tu. Don't worry, don't worry. Haya, mwenye 1000 nipe. Mwenye 1000. Yuko mama. Nipe tu, hakuna shida. I'm a good borrower. You give to me, I turn to you immediately. With interest. Sikiliza hapa. Hallelujah. Hebu nionyesheni tofauti wa hizi noti mbili. Tofauti yake ni nini? Hii imenyoka na hii tofauti nyingine.
Imepinda. Hii ni kubwa.
Hii ni nyembamba, hii ni kubwa. Nyingine tofauti kala, thickness, aha.
Thickness
Sikiliza basi.
na rangi yake.
Moja hawa ndugu walienda, mnasikiliza huko? Walienda conference hawa 1050. Wakaenda conference. Walipofika kule 1000 akamwangalia 50. Mwenzangu, hata tulizaliwa mwaka mmoja kabisa. Mbona umeparara hivi? Akasema, ndugu yangu elfu nihurumie. Hapa Malindi sina kanisa sijakanyaga. Nihurumie. Safina naenda, SK naenda, Methodist naenda, Church of the Old Believers naenda, Christ Ever Living Complicated whatever naenda. Nikamuuliza wangapi? Nikamuuliza huyu. Na wewe mbona ulitaka sawa tu? Sema, mimi siendi kanisani ovyo ovyo. Mimi siendi kanisani ovyo. Na nikienda siongei. Najificha kwenye kikoba ndani tena kwenye siku.
Sitoki kwa haraka mpaka niulizwe. Nafunga hii. Maana ule machambili kama mwanasiasa. Ngoja nirudie.
Rudia hapo.
1000 akamuuliza, 50 akamuuliza 1000. Mbona na wewe unaonekana tu uko sawa? Mafuta yaning'inia. Akasema mimi siendi kanisani ovyo ovyo. Hata nikienda ninakaa ndani tena nafungua zipu. Sitoki mpaka waniambie ndo nitoke. Akahizo wani. Lakini angalau nipatie mwaliko unaoitwa guest of honor. Nitaenda tena nitachukua wenzangu. Naalika mchungaji hapo, naalika mgeni heshima. Anakuja na hizi 50. Halo?
Hello.
Mpaka zihesabiwe zionekane. Haya, MC. Hesabu.
Ya kwanza, pili, tatu.
Na hiyo. Na hiyo. Zikifika 10 makofi tayari. Wa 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 ya chini, wa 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 ya juu, wa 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 funga, funguka, kamata, shika, wa. Lakini huyu
Masishiki.
watu wa Malindi ukienda bank zinahesabiwa na nini hizi?
Mashini.
Zinahesabiwa na nini? Mashine. Ngoja zije hizi ni mate baba. Hizi za mate ndio tunaleta hapa. Hizi za mashini supermarket. Alafu hizo kanisani hapa. Rabababababa shinda rababashai. Robasikara. Lakini hii wapi? Supermarket. Kale kakuhesabiwa na mate kanisani. Ya nani? Haya mama, irudi kwa siku. Tungekuwa tunatoa sadaka tena ningesema tukutane kule. Haleluya.
Amen.
Namaliza sasa, namaliza. Nataka mama mmoja asimame nimuulize swali. Volunteer, mama tu. Yes, mama. Breakfast ya baba, mama na watoto watatu hivi. Breakfast ni pesa ngapi? Chai ya asubuhi. Watoto waende shule na baba aende kazini. Pesa ngapi? Mia ngapi? Hakuna tumsema. Breakfast hakei 500. 500. Haya, na lunch 500. Nani anaandika hiyo? 500 na 500 zimefika ngapi hizo? Na shamba 500. Zimefika ngapi? Siku moja 1000 na mara siku 7 ni ngapi? Ni ngapi hizo? 10,000. 10,000 na umekula wiki mzima 10,500 baba. One week. Alafu ndugu aliokoka mpaka anaenda mbinguni kwa miguu. Anakuja kanisani na ngapi? Na wiki umekula ngapi hizo? Umekula na ngapi? Alafu unaenda mbinguni. Ya nani hiyo mbingu? Ya nani? Hiyo mbingu ni ya nani? Nauliza ni ya nani hiyo mbingu? Hiyo mbingu ni ya nani? Unakula 10,500, unakuja kanisani na 100. My God. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. One thing ni peana microphone. Bwana asifiwe.
Yuko hapa. Yupo. Hayupo. Let us assume yuko kwa mfano. Mwambie sasa mama, tunataka kumchukua Vasia tupeleke Naivas pale. Mfano tu. Appointment ile. Naje na mkeo na unapeleka wapi? Naivas. Mkifika Naivas. Tena nasema usichukue kikapu. Ile kigari. Ni kuokota tu na
Tunakuweka.
Mzee Edward na mkewe huyu. Surprise mchungaji. Surprise. Surprise. Bonge la surprise. Hello. Alafu wanaweka kwa buti. Yaani kuna maziwa, kuna kuku, kuna yote mpaka nyumbani. Hivi niulize, ni wangapi wanajua kwa mchungaji anapoishi? Usinyoshe mkono lakini. Ni wangapi wanajua kwa mchungaji anapoishi? Wakifika nyumbani hawa wale kile ambacho wamenunuliwa na mzee Edward, ikifika wakati wa maombi hapa, Jesus, sala zote mama anaitwa nani?
Ndoa zote. Lilian.
Baba, katika jina la Yesu. Yaani mchungaji hajaomba. Baba, katika jina la Yesu. Baba, kabidhi baba mzee Edward na mkewe Lilian. Baba, Bwana fungua milango na madirisha. Wanachotafuta baba wapewe. Wapate mpaka kuku wa majirani watake mayai kwao nyumbani baba. Baba, wape baba. Maombi yanafunguliwa.
Amen.
Wewe tangu ujoini kanisa hili hujanunua hata handkerchief ya mchungaji kupangusa majasho. Hujanunua. Ikizidi unambipu mchungaji, please call me. Sasa Wakristo wengi hawa karibu 200 na hawa wote waandike please call me. Unapata allowance ya siku, hata kama umempatia ni za kubipiwa. Halo, na mhitaji Elikana leo hapa na mkewe Hana leo hapa, wanaoweza kuomba na wakabeba 300, wakabeba ng'ombe 3, wakabeba maziwa na unga, wakaleta kanisani. Mchungaji, mimi ni mkulima, nina nasari ya mivinje. Mkitaka kuweka fence ya mivinje niambie, free of charge. Hiyo sitawalipisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Sasa ni saa 7 dakika 10. Nimeanza saa ngapi mchungaji? Saa 6 kasoro. Saa 6 kamili. Kwa hivyo nimekula lisali moja tu. Tu. Leo nina bahati. Mimi wanaenda masaa mawili kwenye leo. Halo! Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba na mama wa maombi hapa. Kunaye baba na mama wa maombi?
Yeah.
Nauliza, kunaye baba na mama wa maombi? Mko tayari kumtolea Bwana sadaka na shukrani Bwana kuwatendea? 50 zibaki, 1000 zije kanisani. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki. Ingekuwa ni crusade au revival, ningefanya altar call, lakini sasa ni ibada, fanya mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali nikifanya mimi si mngesema umetumwa nani?
Eh? Ukisikia kuna kitu ungetaka kufanya leo kwa madhabahu hii, yule ng'ombe ambaye amekataa weza kumtoa leo na baraka utaziona. Na hata kama hujaokoka uko hapa, weza kuja hapa tukuombea sana toba. Maana muujiza namba 1 wokovu ni wokovu. Wapendwa, mchungaji amekuja akanichukua na gari yake kule nyumbani. Ile gari ametia mafuta, hakwenda petrol station akanena na lugha ati mimi ni ofasia. Leta mafuta hapa, mimi ni ofasia wa safina. Hapana, ametoa pesa, ametoa pesa. Haya mawe hamkuenda kwa hadi ya mkanena na lugha hapa, ama mkaimba pambio. Amenitendea, imba amenitendea, naimba tupeni mawe, na tupeni mawe. Mlitoa pesa, sema pesa, pesa. Sema hela, hela.
Hela.
Sikiza, ukiokoka na ukifunguliwa, akili wapi? Yesu wapi? Na hela. Vitu vingapi hivyo? Kama unasikia I need to give something, pick up hiki hapa. Asante, asante, asante basi. Huyo simame hapa. Njoo nipatie niweke hapa. Hiyo pasia nimeiona. Njoo nishike hapa. Weke hapa. Haya, waimbaji mko wapi? Bwana kubariki. Barikiwe. Bwana kubariki sana kijana, Bwana kubariki sana. Wapi nyimbo?
Sifa ni zako, timiza ahadi, sifa ni zako, Bwana wa
Barikiwe, barikiwa, barikiwa. Barikiwa sana, barikiwa. Barikiwa, barikiwa mpaka kufa majirani watage mayai. 2 2 3. Barikiwe sana, barikiwe. Barikiwe sana, barikiwe sana. Barikiwe sana, barikiwa sana, barikiwe sana. Barikiwe sana uingiapo na utokapo. Ubarikiwe sana uingiapo na utokapo. Ubarikiwe sana mami, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana, ubarikiwe. Ubarikiwe sana, barikiwa sana. Barikiwa sana, barikiwa, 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 barikiwa. Barikiwa sana mami, barikiwa. Barikiwa sana. Barikiwa sana, barikiwa sana. Barikiwa sana, barikiwa sana. Barikiwa sana, barikiwa sana. Barikiwa sana.
Bwana wa mabwana.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Bariki watu wako hawa Waingiapo na watokapo, fungua milango na madirisha kwa baraka zao, Mungu wapatie.